Niko Arusha kikazi, nimefika jana usiku. Tuna mazungumzo kati ya Tanzania na Kenya kuhusu biashara kati ya nchi zetu hizi mbili, na nimekuja kwa sababu ya maslahi ya mazao, biashara ya mazao na biashara ya bidhaa zinazotokana na mazao. Lakini tuko pamoja na waziri wa viwanda na biashara ambaye ndio kiongozi wa mazungumzo hayo, na mawaziri wa Kenya wamekuja kutimiza maelekezo ya rais wetu alivyozungumza na rais wa Kenya kwamba tujitahidi tumalize changamoto za biashara kati ya nchi zetu hizi mbili. Nadhani leo mchana mawaziri ndio tutakutana, baadaye tutaenda Namanga kwenda kuangalia hali ya flow ya biashara kati ya nchi zetu mbili. Na mimi niko hapa kwa interest ya biashara ya mazao, lakini tuko serikali nzima, tuko na waziri wa viwanda na biashara ambaye anaangalia biashara yote kwa ujumla. Mimi niko hapa kwa sababu ya interest yangu kwa mazao ya wakulima yaweze kupata soko kwenda Kenya na yale yanayotoka Kenya kuja Tanzania kuangalia ni masharti gani ambayo wanaweza kaja huko. Kwa hiyo sisi interest yangu kama waziri wa kilimo kwa kweli ni mazao na bidhaa zinazotokana na mazao. Kwa sisi tumeomba bilioni 294 kwa ajili ya wizara yetu na taasisi zake. Lakini ujue kwamba hakuna mahali ambapo fedha zinatosha siku zote. Kwa hiyo tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kutumia fedha hizo vizuri kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yetu, na tumeweza kubadilisha ndani ya wizara kuweka vile vipaumbele vya kimkakati na kuviongezea hela kwa kupunguza hela katika maeneo ambayo tunadhani anaweza kasubiri zaidi, kama ambavyo nilikuwa nimeeleza katika hotuba yangu ya bajeti. Ni kweli kwamba sio wakati wote zile fedha zilizoidhinishwa na bunge zinatolewa, kwa sababu fedha zinatolewa na hazina kulingana na mapato yanayoingia serikalini. Tunatumia mfumo ambao ni karibia kama cash budget vile. Kwa wakati mwingine fedha ambazo mwisho wa mwaka wa fedha unagundua kwamba asilimia ya fedha zilizokuja ni chini ya 100%. Lakini tuna matumaini makubwa sana. Tumeongea na waziri wa fedha, tulisikia hotuba ya Mheshimiwa Rais alivyozungumza bungeni. Kuna msisitizo mkubwa sasa sana katika kilimo. Kwa hiyo matumaini yetu ni kwamba tutapata takriban fedha zote kwa ajili ya kuendesha shughuli za kilimo. Matumaini yangu ni makubwa sana. Sasa hivi tunamshukuru Mungu kwamba tuna ziada ya mahindi, tuna ziada ya mchele katika nchi yetu, na soko kubwa la mahindi limekuwa Kenya kwa muda mrefu. Na Kenya mahitaji yao ya mahindi ni makubwa, nadhani takriban tani 600,000. Kwa hiyo hata kiasi ambacho tunapeleka kule ni kidogo kulingana na mahitaji yao. Lakini kama mnavyofahamu, hapa katikati kumekuwa na changamoto kwa upande wa wenzetu. Mpakani magari yalikuwa hayaendi ya mahindi, hayaruhusiwi kwenda. Hatukuwahi kuambiwa rasmi tatizo ni nini, ila tuliona kwenye mtandao tu kwamba kulikuwa na tuhuma kwamba mahindi yetu yalikuwa si salama, na jitihada za kuzungumza nao mwanzoni watuambie wamejuaje kwamba mahindi yetu si salama hazikufanikiwa. Na lazima niseme vile vile kwamba baadaye walivyokuja kupima mahindi, tulikuwa na mahindi mengi yamekwama Namanga na Holili. Walikuja wakachukua vipimo wakaenda navyo zaidi ya mwezi mmoja hawakurudisha. Lakini sisi nasi tukachukua vipimo vya mahindi yetu kuangalia sumukuvu. Tuliona mahindi yetu ni salama kabisa, na tulihisi kwamba wenzetu hawakurudisha matokeo ya vipimo kwa sababu waligundua kwamba hoja kwamba mahindi si salama ilikuwa haina mashiko. Lakini baada ya ziara ya Mheshimiwa Rais kwenda Kenya, na bahati nzuri aliniingiza katika ujumbe wake, nilikuwepo naye Nairobi kule, na mazungumzo yake aliyofanya na mwenzake Rais wa Kenya, maamuzi yalikuwa kwamba biashara ianze, na waziri wa kilimo wa Kenya Mheshimiwa Peter Munya mara moja alikuja Namanga kwenda kuhakikisha kwamba kweli mpaka unafunguliwa na biashara inaenda vizuri. Kwa hiyo mahindi yamekuwa yakienda Kenya sasa hivi vizuri, lakini changamoto imeanza kuibuka tena hapa karibuni. Kama wiki moja hivi tunaanza kupata baadhi ya mahindi yanakaguliwa na wenzetu, alafu wanazuia yasiende. Si mengi, lakini bado hatuelewi vizuri utaratibu wanaofanya ukoje. Kwa hiyo mimi nina maslahi makubwa sana kwenye haya mazungumzo ya biashara kati yetu na Kenya, kwa sababu itifaki ya biashara hairuhusu wewe kufanya maamuzi ambayo yako nje ya taratibu za kibiashara. Kwa mfano kuzuia biashara ya mahindi kwenda Kenya. Na naamini kwamba tutakavyokutana na mawaziri wenzetu wa Kenya mchana huu tutamaliza hata hizi changamoto ndogo ndogo ambazo zinaendelea. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya kumaliza changamoto ya soko. Tutapambana kwamba tuweze kuuza Kenya kama ambavyo wao wanauza bidhaa zao Tanzania. Na haiwezekani nchi mbili zikafanya biashara, moja ikapeleka bidhaa zake nchi nyingine, alafu yenyewe ikawa inazuia baadhi ya bidhaa za nchi nyingine kwenda kule. Hii biashara lazima iende pande zote mbili.
Kwa hiyo ni kweli wabunge walizungumza sana kuhusu changamoto ya masoko, na sisi tunaenda zaidi ya Kenya. Nitafanya ziara South Sudan karibuni. Tayari timu yetu ishaenda Sudan ya Kusini na wafanyabiashara wao watakuja na ndani ya wiki moja watakuja Dodoma kwa ajili ya kuangalia taratibu za namna ya kufanya biashara, na mimi mwenyewe nitaenda Sudan ya Kusini, tutaenda Kongo, tutaenda Zimbabwe kwa ajili ya mchele na kadhalika. Kwa hiyo ni kweli katika nafaka tuna ziada na tungependa wakulima waweze kuuza ili waendelee kuwa na hamasa ya kulima, kwa sababu wasipoweza kuuza, hamasa ya kulima ikishuka, tutaanza tena kuwa na nakisi ya nafaka hapa nchini na itakuwa sio vizuri sana kwa usalama wa chakula nchini.